Maji nikuelekeze kaunti ya Busia ambapo zaidi ya familia 400 kutoka kaunti ya Busia watanufaika na mradi unaoendelezwa katika kaunti hiyo na maeneo mengine nchini ya kusambaza umeme mashinani chini ya shirika la kiserikali la REREC. Robert Malala anaangazia taarifa hiyo.
Kaunti ya Busia ni mojawapo wa kaunti zenye uwezo mkubwa wa kuchangia katika uchumi wa nchi iwapo wenyeji watakuwa na uwezo wa kupata umeme. Ni hali ambayo imesababisha shirika la kiserikali la kusambaza umeme mashinani, yaani REREC, kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Busia na afisi za wabunge kaunti hiyo kuanzisha mradi wa kusambaza stima kwa wenyeji, huku zaidi ya shilingi milioni 60 zikitarajiwa kutumika kufanikisha mradi huo, jinsi anavyosema afisa mtendaji wa REREC Rose Mukalama.
The government of Kenya is very particular about rural electrification. Over the past 12 years, this government has funded well over 120 billion in electrification of rural areas. And this is particularly to ensure that we bring about socio-economic development in the country. Particularly in the last 2 years, for this county, we are going to be funding about 64 million for the last 2 years, and we are going to be connecting about 400 families. The reason why we think this is important because Busia County is critical in the socio-economic development of this country in the Western region. And we know that if we electrify Busia County properly, then we are going to be bringing about social transformation for the people of Busia County.
Kulingana na mkurugenzi wa REREC Milton Lucheri, kufikia sasa maeneo bunge 66 nchini yamekumbatia mradi huo, huku kila mbunge katika maeneo husika akitoa shilingi milioni 5, kisha shirika hilo kuongeza milioni 5 kwa manufaa kufikisha stima mashinani.
Before ama hapo mwanzo ilikuwa tu ni serikali ya Kenya ilikuwa inatoa pesa zote kufanya hiyo miradi, lakini tukaja na ule utaratibu wa kusema kwamba ndiposa tuweze kupata fedha nyingi zaidi, wacha tuufanikishe kwa njia hii. Kwanza tunakuja kwako kama hapa Teso South, tunaambia mbunge tafadhali, utupe milioni 5 nasi tutakuongezea milioni 5, na hiyo milioni 10 tutafanya miradi hapa kwako, miradi ya stima, na sio lazima. Na kwa sasa tumesema kuanzia tuanze mpango in 2018, it is only 66 counties, only 66 constituencies out of the 299 constituencies we have in Kenya. Na sio kushurutishwa, ni ile kwa hiari.
Bi Judith Barasa na Elizabeth Ekuran ni miongoni mwa wenyeji wa vijiji vya Mukura, Kakoldong, Kochek, Kacherere na Katelinyang miongoni mwa vingine katika eneo bunge la Teso Kusini ambao wamepata umeme.
Wakati hatukuwa na stima tulikuwa tunapata shida sana, sababu ni lazima uwe na shilingi 120 kwa simu ndio ulipe taa ili watoto wasome. Alafu ya pili pia ni tuko na vikundi kama hapa Macho Yetu Women Sacco. Tulikuwa na incubator but hatungeweza kuitumia juu hatukuwa na stima.
Like ilikuwa lazima ununue mafuta taa. Tangu stima ifike, nilisahau mambo na mafuta taa, nikawa nawasha stima. Stima inanisaidia pia kwa kulaiti njia hata watoto wakienda asubuhi na mapema shuleni.
Tangu hii stima ya REREC ingia hapa, kwa upande yangu kama village elder, kazi yangu imekuwa fadhali kidogo, kwa sababu hata hii maneno ya wahalifu imekuja chini.
Hata hivyo, mkurugenzi Lucheri analalamikia suala la wizi na uharibifu wa transfoma katika maeneo mbalimbali nchini kuwa changamoto kubwa, huku akiwataka wenyeji kutunza umeme huo.
Ni kwamba kuna watu wengine ambao wamekosewa na nidhamu. Juu ya utofu wa nidhamu wanaenda wanaharibu hizi infrastructure ambayo tumeweza kuweka. Kwa mfano, kuna yule anayepanda anatoa ile mafuta ya transformer, na nasikia kule vijijini inatumika kupika chips.
Ni mradi ambao umeleta afueni kwa wenyeji na kaunti ya Busia kwa jumla, ikizingatiwa kwamba utaongeza kiwango cha usalama katika eneo hili, mbali na kuboresha masuala ya kiuchumi, kwa kuwa wenyeji watatumia mradi huu wa stima kuweza kujiajiri katika shughuli za mashinani. Robert Malala, Nyota TV, katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo. Serikali ya kaunti ya Bungoma